Zikiwa zimesalia siku 9 kuweza kukamilisha mwaka 2023, alafu tunaingia 2024 kwa kishindo, neema na baraka tele za Mwenyezi Mungu. Karibu sana mtazamaji wa VOT Media, niendelee kukujuza yale ambayo yanajiri kwenye uwanja wa burudani. E bana, ifikapo tarehe 27 ya mwezi Disemba 2023 pale visiwani Zanzibar lipo tukio kubwa sana la uzinduzi wa uwanja mpya wa Amani Stadium Zanzibar. Nini ambacho kitatokea pale? Karibu sana, ungana na mimi, lakini make sure pia umesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la VOT Media. Mimi ni Mosha Prasa, kaa na sisi. E bana, ifikapo siku ya Jumatano ya tarehe 27 Disemba 2023 kutakuwa kuna zoezi kubwa sana la uzinduzi wa uwanja mpya wa Amani Stadium pale visiwani Zanzibar, na mgeni rasmi katika shughuli hiyo atakuwa ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yeye ndo atakuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo, lakini ishu kubwa ni kwamba katika upande wa burudani, mtu ambaye atahusika kutoa burudani pale atakuwa ni Diamond Platnumz Nasibu Abdul, au unaweza kumuita Simba la Masimba Dangote. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna ujumbe hapa ambao ametusanua sisi wa mashabiki zake, lakini pia watu ambao pia tunamfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii. Diamond Platnumz masaa machache yaliyopita ameandika kwamba Jumatano ya tarehe 27 nitakuwa na perform live Zanzibar katika uzinduzi wa uwanja mpya wa Amani Stadium Zanzibar, uwanja ambao Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi ameujenga kwenye kiwango kikubwa cha hadi uwanja ambao Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi ameujenga kwenye kiwango kikubwa cha hadhi ya kimataifa ili kuipa michezo ya Zanzibar thamani zaidi. Binafsi nataka kufanya kitu kikubwa na cha tofauti. Tokea tarehe 19 nimekuwa Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya kutimiza tamanio hilo la kufanya show ambayo sikuwahi ifanya ili kuweka kumbukumbu ya milele. Sifa na heshima kwa tasnia na taifa letu vizazi na vizazi. Then akaandika hashtag Disemba 27, hashtag MapinduziYamenoga, hashtag michezo na uchumi wa bluu. Lakini ukija kwenye comments pale, wadau mbalimbali pia wamejitokeza kudondosha maoni yao kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz. Naona hapa Fundi Tiles International ameandika, jamaa ni shabiki mzuri wa Simba, sema basi tu kule kwa uto ni kwa ajili ya yule zungu. Lakini Mose Iyobo yeye ameweka emoji fulani hivi ya kuashiria kwamba amejitayarisha pia vizuri kwenda kutoa burudani nzuri. Nikija kwa upande wa Juma Lokole, yeye ameandika mapema sana. Lakini pia kuna mtu ambaye anaitwa Kinasa Msukuma, yeye ameandika we zombie. Comments ni nyingi kweli kweli. Lakini pia Aristote yeye amecomment Simba, akaweka na emoji fulani hivi kuonesha kwamba Diamond ni star sasa hivi duniani kote. Lakini kwenye upande wa ile posti pale kuna cover ambayo inamuonesha Diamond Platnumz ametupia mavazi mekundu, lakini pia kuna maandishi fulani ambayo graphic designer alitulia kweli kweli kuweza kudesign. That's why yule jamaa ambaye amekuja kucomment hapo kwa kuandika kwamba huyu jamaa ni shabiki mzuri wa Simba, sema basi tu kule uto ni kwa ajili ya yule zungu. Na by the way yule zungu anamaanisha ni Haji Manara, na kila mtu anatambua kwamba Diamond Platnumz pamoja na Haji Manara ni maswahiba. Kwa hiyo haya mavazi mekundu ambayo Diamond Platnumz ameyavaa hapa ni jamaa anaashiria kwamba Diamond atakuwa anaifagilia kweli kweli au anaishabikia klabu ya Simba Sports Club, wana Lunyas ya wapo. Lakini kiuhalisia kwamba Diamond Platnumz yeye alisema kwamba this time yeye ni shabiki wa Yanga. Haya mengine ambayo watu wamecomment hapa ni kwa mujibu wa mtazamo wao. Tuambie pia umejipanga vipi katika kuitazama hiyo hapo show ya tarehe 27 ya mwezi Disemba 2023, ikiwa tunaelekea pia kukamilisha mwaka 2023 kuelekea 2024. Pongezi nyingi ziende kwa Rais Dr. Mwinyi kwa hatua hii kubwa ambayo ameifanya ya kujenga uwanja wa kimataifa, uwanja wenye hadhi ya kimataifa kwa ajili ya michezo. Na kuna ule tunasema kwamba kuna ile kauli mbiu ambayo wanaitumia this time ya kwamba kuna ile kauli mbiu ambayo wanaitumia hivi sasa ya kwamba michezo kwa ajili ya uchumi wa bluu. Dondosha comment yako hapo chini. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOT Media. Hakikisha pia umesubscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.